Evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Kericho County ambako viongozi wa ODM kutoka kule Luo Nyanza wakiongozwa na gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga, Waziri Opiyo Wandayi pamoja na Attorney General Dorcas Oduor walikuwa wameenda huko katika ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini watazamaji wangu, kuna tukio moja ambalo lilitokea baada ya ile ndege ambayo walikuwa wanaitumia kusafiri kulazimika kutua ghafla. Kwani ni nini ambacho kilitokea watazamaji wangu, mpaka yule rubani wa ile ndege akaamua kutua mahali ambapo hakufaa kutua? Kabla sijafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike video na pia muweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hivi visa vya ndege za kisiasa kutua kiholela holela vinaendelea kutangazwa hapa nchini Kenya, vinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Ni jambo ambalo linazidi kuwatia Wakenya wasiwasi. Ni jambo ambalo linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na hizi ndege ambazo zinaendelea kuonekana kukumbwa na itilafu. Saa zingine hali ya anga inakuwa mbaya mpaka zinalazimika kutua maeneo yasiyofaa. Zingine unaona zinachukua muda mrefu either kutoka pale ground ama kutua. Kwani ni nini ambacho kinaendelea watazamaji wangu? Kwa sababu tena hapo jana kuna kisa kingine ambacho kilitokea kule upande wa Belgut kule Kericho County ambako viongozi wa ODM Gladys Wanga, Opiyo Wandayi pamoja na Attorney General Dorcas Oduor walilazimika kutua eneo ambalo hawakuwa wanastahili kutua, na hiyo ni baada ya hali ya anga kuwa mbaya, na kwa hivyo yule rubani aliona ya kwamba endapo angedhubutu kuendelea zaidi basi angehatarisha maisha yake na pamoja ya wale ambao alikuwa amewabeba, na kwa hivyo yeye akaamua kutua eneo ambalo aliona lilikuwa ni sahihi mpaka hali ya anga ikakuwa shwari, ndiposa wakaendelea na hizo safari zao. Hizi ndege mbona zinatumika maeneo ambayo inajulikana kabisa hali ya anga ni mbaya? Kwa sababu ni kutokana tu na changamoto za hali ya anga ndio tuliweza kumpoteza sio mwingine bali ni mbunge kutoka kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, huu mwaka uliopita. A helicopter carrying Homa Bay Governor Gladys Wanga, Energy CS Opiyo Wandayi and Attorney General Dorcas Oduor was forced to make an emergency landing in Kericho County on Sunday afternoon after encountering severe weather condition. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, lakini hakuna mtu yote ambaye aliweza kuripotiwa kuwa na itilafu yoyote, maybe kuumia ama nini. Ile ndege tu ilitua vizuri, lakini unaona ile hali ya anga ilikuwa mbaya zaidi kiwango ya kwamba rubani hangeweza kuendelea na ile safari yake. Kwa mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na hilo tukio la hapo jana. Sio tukio la kwanza na pengine hata halitakuwa tukio la mwisho, kwa sababu haya mambo ya hizi ndege sasa ni mambo ambayo yamekuwa too much. Kuna ndege zingine ambazo zimekuwa zikianguka, ingawaje sio za wanasiasa, lakini zimekuwa zikiwapoteza Wakenya wenzetu. Mwaka wa 2026, watazamaji wangu, kumeripotiwa visa vingi vya ajali za ndege hapa nchini Kenya. Zaidi ya watu 10 sasa hivi wameaga kutokana na visa vya ajali za ndege hapa nchini Kenya. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na ninataka sasa twende moja kwa moja mpaka kule upande wa Eastern, kule Ukambani, Kitui County, ambako Edwin Sifuna amefika siku ya leo katika ziara zake za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies. Amekutana na viongozi mbalimbali kutoka kule Ukambani. Hapo jana alikamilisha ziara yake ya siku 3 ya Linda Mwananchi kule upande wa Kakamega County. Ako na ujumbe gani baada ya kutua kule upande wa Ukambani siku ya leo? Kabla sija kuwekea video kutoka kwa Edwin Sifuna, ningependa kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Hey. Sasa Mheshimiwa Wambua, unajua nimekuwa Western siku tatu, nilikuwa na dance kwa roof. Nimesema leo niwaachie wengine pia wa dance. Sasa nasikia wazee wengine wanatuambia, unajua sisi vijana tumedharauliwa sana.
Sisi vijana tumedharauliwa sana. Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani. Na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu. Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri. Niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio? Mheshimiwa huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri, amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui. Kuna kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta anaitwa Danson Mwashako. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria, niendelee nisiendelee? Mnajua hao wazee? Mnajua hao wazee? Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi, ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa ma-watchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole, wakipiga mvinyo polepole, wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi, wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana. Mimi nataka niwaambie hawa wazee lazima sasa watatii, lazima sasa watatii, si ndio? Hawa wazee, wewe fikiria, Enoch, Gavana Wambua, wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho, na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060.
Na mtazamaji, kwa kweli wakati umefika sasa hivi viongozi vijana wachukue uongozi, kwa sababu inaonekana kuna wale ambao hawafurahishwi na vuguvugu la Linda Mwananchi. Ni vuguvugu ambalo linawatia viongozi wengi wasiwasi sana, kwa sababu ni vuguvugu ambalo limekuja kubalika na wananchi. Ni movement ambayo vijana wana support vijana wenzao. Na sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, unaona kuna viongozi ambao wanasema kwamba viongozi hawapaswi kuongoza. Kina Francis Atwoli au ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanasema kwamba wako na password za Mulembe Nation. Sijui hizo password zilienda wapi, kwa sababu Sifuna is taking over not only in Mulembe, even in other parts of the country. Tunaona vile ambavyo sisi ndio Sifuna movement inaendelea kuconquer, inaendelea kutake over na kuhakikisha kwamba wanaungana ili kumsafirisha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unaona kweli Edwin Sifuna ametosha kugombania kiti cha urais, na unaona vipi kuhusiana na hii candidature ya Sifuna pamoja na Kalonzo? Unaona hiyo ndio inafaa kuwa strong zaidi? Je, ni Kalonzo na Matiang'i? Je, ni Matiang'i na Kalonzo? Ama wewe unaona ni lineup gani United Opposition wanastahili kutengeneza ili kumdhibiti na kumshinda William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na parliamentary group meeting ya broad based government ambayo imefanyika kule upande wa Naivasha. Wako na yepi mageni? Ni wabunge gani ambao wameamua kususia mambo ya broad based government kutoka kwa UDA na pia kutoka kwa ODM? Kabla sijatamatisha, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.